Bwana, niko nasemaje? Semaji, safari ya kutoka Bongo mpaka hapa ilikuwa vipi?
Ilikuwa safi, namshukuru Mungu tumefika salama Johannesburg, na hapa tunaliunga, tunakwenda zetu Durban kwa ajili ya kambi ambayo ndiyo maandalizi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Stellenbosch.
Watu wanasema zile mvua zilizokuwa zikinyesha hapa asubuhi, watu wanasema hii dalili njema kwa mnyama.
Ndio mvua zetu hizo, ndio mvua zetu hizo.
Wanatoka.
Hapana, sisi tumekuja kuichukua fainali hapa hapa Afrika Kusini. Yes.
Na watu wanasema kiingilio kidogo kimekuwa chipu, wanawezekana wakajaza watu wengi, hii haiwatii pressure, mnyama kacheza mechi nyingi sehemu nyingi.
Hapana, haina timu ile, haina watu. Hata wakifanya bure timu haina watu. Tuna huo uzoefu. Tumeshuhudia Mamelodi mara kibao anaweka mechi bure na bado watu hawajai. Sasa sembuse huyu Stellenbosch na bado anachezea katika mji usiokuwa wake. Mimi imani yangu ni kwamba Wabongo tutakuwa wengi kuliko Afrika Kusini. Wabongo waliopo hapa Johannesburg, waliopo Durban, waliopo Pretoria, waliopo PE, waliopo popote pale ambapo wako katika mamlaka hii ya Afrika Kusini wanawajibika kuja uwanjani siku ya kesho, siku ya Jumapili.
Mwalimu Fadlu amekuambia nini uambie wana Simba?
Amerudi nyumbani kwake Mwalimu Fadlu. Amekuja kuipeleka Simba fainali katika ardhi ya nyumbani kwao.
Anazijua kona zote.
Anajua kila kitu.
Bwana, mimi nisikuchoshe sababu kuna kikao hapa, balozi na Waswahili, tuwatakie kila la heri.
Salum, ndio. Asante sana bwana.
Shukrani.
Sauti vipi bwana?
Fresh.
Mambo yanakwenda?
Umenikimbia jana. Naona simu zikakatwa.
Pilika siku nyingi.
Mimi naitwa Somba, bado nipo Afrika Kusini na nakupa taarifa kulingana na kile ambacho kinachoendelea hapa. Kama unavyoona hali ya hewa ni baridi, kila mtu amevaa jaketi kwa ajili ya kuweza kupata walau joto joto. Niko na ndugu yangu Suleiman Abubakari almaarufu Sule Majanga kutoka hapa Afrika Kusini. Ukifika basi ukiuliza jina lake Joburg zima wanamfahamu. Vipi ndugu yangu?
Sawa sawa, uko vizuri.
Uko vizuri? Toa sauti bwana.
Baridi kali, baridi kali.
Baridi kali. Ah bwana, wewe umepazoea hapa kuliko mimi.
Baridi haina uzoefu.
Bwana, nimesikia kuhusiana na swala zima la viingilio. Likija swala la mechi za kimataifa, timu za hapa zinapocheza na timu ngeni, viingilio vikoje, vinakuwaje? Kuna standard gani ya viingilio kuhusiana na tiketi?
Kwa hapa South Africa kuhusu swala tiketi inakuwa ni swala ambalo haina ukubwa wa timu. Kwa hiyo hatuangalii kwamba ukubwa wa timu, labda Simba anacheza na Mamelodi, Simba anacheza na Stellenbosch, kiingilio kinakuwa ni kimoja na 20. Kwa hiyo
Na 20 kwa pesa ya Tanzania kama 3,000, 3,500.
hivyo hivyo, hujakosea, ni kama 3,000 hivi.
Na kwa nini wanaweka kiingilio cha aina moja? Yaani ukienda uwanjani popote unapokaa ni hiyo 20.
Kiingilio cha aina moja ni 20 kutokana na sababu zao maalum kwamba sababu viwanja pia viko nje ya mji, cha kwanza kutokana na nauli kutoka labda hapa Joburg kwenda kuangalia mechi labda ya Simba unaweza kusema ni Durban. Kwa hiyo pia hiyo ni gharama ambayo mtu wananchi wanasema wanaitumia gharama kubwa, au labda Mamelodi anacheza lazima awepo Pretoria. Kwa hiyo kutoka nauli ya kutoka hapa mpaka Pretoria ni randi 50 60. Kwa hiyo ukijumlisha na kiingilio akishaweka 100 au akiweka 50 inakuwa ni gharama ndefu sana kwamba hawa wananchi hapa hawataweza kuafford.
Kwa wazawa wanaona kama kiingilio kikiwa labda shilingi 50 na kuendelea ni bora aweke bando kwenye kingamuzi, atazame mechi nyumbani, asevu muda na purukushani za uwanjani.
Yeah.
Lakini pia swali linaweza likaja, shilingi 20 huku ukichenji kwa pesa ya Tanzania ni pesa ndogo sana, shilingi 3,000.
Sana.
Watu wanaweza wakasema mbona mchezo umechukuliwa poa kwa Tanzania, kiingilio kikiwa 3,000, sasa mbona kama imechukuliwa bei rahisi?
Yeah. Kutokana na pia 20 kwa huku sisi Tanzania tukiconvert tunaweza kusema ni hela ndogo sana, lakini kwa huku pia 20 na thamani kubwa sana. 20 ya South Africa na thamani kubwa sana. Kutokana sio rahisi pia kuipata kama una kama
Yaani shilingi 20 sio rahisi kuipata. Hebu nipe mfano kama una noti pia ya shilingi 20. Bwana, ngoja tuone mfano ama shilingi 20 ikoje, kwa sababu pesa yao inaanzia 200 kushuka kwenye noti mpaka kuna kwa na randi 10, si ndio?
200 10
Hii ndio shilingi 20 ambayo kiingilio ambacho unaweza ukatazama mechi ya Mamelodi akija hapa kucheza labda Joburg, labda na timu yoyote kutoka nje ya nchi, labda Ahly au Pirates walivyokaribisha Pyramids. Kwa ukilipa hii shilingi 20, hii shilingi 20 ukichange kwa pesa ya Tanzania ni shilingi 3,000, 3,500, lakini sio rahisi kuipata. Una noti nyingine labda ya shilingi 100 ili tujue sasa, pengine hii ni kubwa. Hii ukichange inaweza kuwa ni 15,000 ya Tanzania, na shilingi 50,000 pale inaweza kuwa kwenye 7,500.
15. Yeah.
Kwa mtu akiambiwa labda tiketi South Africa ni shilingi 3,000 asichukulie poa.
3,000 kwa
Ni kubwa sana. 3,000, yani ukisema ukitaja huko 3,000 ni 450,000 bongo.
3,000 ya huku.
3,000 ya huko, lakini nyumbani 3,000 ni 3,000 3,000.
Na 3,000 ya kule huku ni shilingi 20 kama hii.
20 kama hivi.
Bwana ndugu yangu Suleiman Abubakari almaarufu Sule Majanga amenipa ufafanuzi. Ni imani yangu wewe Mtanzania unayekuja huku utajipanga kwa ajili ya kiingilio, lakini pia vile vile utajipanga kwa ajili ya hali ya hewa. Mimi naitwa Somba. Mimi naitwa Somba na nipo katika uwanja wa OR Tambo hapa tayari Simba ishafika na nipo na nahodha Mohamed Hussein, nizungumza naye kuhusiana na safari lakini kuhusiana na mchezo. Kaka, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Uko vizuri ndugu yangu?
Fresh kabisa.
Salama.
Alhamdulillah.
Safari kutoka Tanzania mpaka hapa OR Tambo Afrika Kusini ilikuwaje?
Safari ilikuwa nzuri. Tumetoka nyumbani salama, tumefika hapa South Africa salama. Japo tunabakisha ndege moja ili tuende katika mji ambao tunaenda kucheza mechi ya Durban.
David.
Kwa hiyo tupo tayari sisi kama wachezaji, maandalizi yamekamilika kabisa. Kwa hiyo tunaenda kuhakikisha kwamba mji wa Durban tunaenda mapema kuhakikisha kwamba tunazoea mazingira kuelekea katika mchezo.
Na kipi ambacho anaambia wana Simba kuelekea mchezo huu wa hitimisho, kwa maana kwamba tukifanya vizuri fainali ile pale?
Ni mchezo ambao ni muhimu sana, na binafsi naweza kusema katika michezo yote msimu huu, yaani huu mchezo ambao tunacheza kesho kutwa, raundi ya pili, ni mchezo muhimu sana katika season hii. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nyumbani tumecheza, tumeweza kupata matokeo ya goli moja, lakini kuna second round ambayo tunakuja huku South Africa na tumeshafika. Naamini Watanzania ambao wako hapa watakuja kutusupport kwa wingi kuhakikisha kwamba tutafanya vizuri pia katika mchezo huu.
Baada ya mchezo kumalizika, kaka, mwalimu aliwaambia nini kuhusiana na mechi hii?
Kikubwa mwalimu anafahamu sana our Stellenbosch, lakini pia anafahamu sana, naweza kusema anafahamu sana culture au soka la South Africa. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kipo ndani yetu. Kwa hiyo ni maandalizi tu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kuelekea katika mchezo huu.
Simba imekuwa ikiimbwa sana hapa Afrika Kusini, wachezaji baadhi ikiwemo jina lako wewe. Hamuoni kama mna deni kwa wanasimba kulingana na imani mliokuwa nayo kwao?
Deni kubwa sana kiukweli, na deni hilo lipo tokea mwanzo wa msimu. Nafikiri kuna malengo ambayo viongozi walitupatia, timu ilitupatia malengo yao, kwa hiyo hatuna budi lazima tuyatimize. Kwa hiyo so far mpaka sasa hivi katika yale malengo yote ambayo timu ilitupatia mpaka sasa hivi tunaenda vizuri. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Kikubwa katika malengo ya msimu huu pia ni kuhakikisha kwamba tunafika finali ya kombe ile la shirikisho. Kwa hiyo mpaka sasa hivi so far tupo vizuri. Kwa hiyo tumekuja South Africa katika mchezo wa pili. Kwa hiyo maandalizi ambayo tumeyafanya na tutakayoendelea kuyafanya kuelekea katika mchezo huo, naamini tutafanya vizuri katika mchezo huo na tutafikia yale malengo ambayo
La kumalizia, mmesafiri kwa shirika mama la usafirishaji la anga Air Tanzania, neno kwa Mheshimiwa Rais kutokana na sapoti yake.
ya kwanza tunashukuru kuwepo ndege hapa ya kutoka Tanzania mpaka hapa ya Air Tanzania, tumesafiri na ndege yetu na naamini katika kurudi pia tutarudi na ndege yetu. Kwa hiyo itakuwa ni faraja au itakuwa na ukubwa sana tukiwa tunaondoka huku na ushindi, kwa maana kwamba tunaingia finali alafu tunarudi tena na ndege yetu. Kwa hiyo niseme kwamba kwa upande wangu mimi namshukuru rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kuweza kuweka urahisi wa usafiri wetu wa anga unapatikana kama hivi South Africa. Kwa kwetu sisi tumefika salama, tumeweza kufika mapema kabisa bila usumbufu wowote. Kwa hiyo naamini ufikaji huu mapema, tumefika salama, tumefika vizuri na maandalizi yetu tunaenda kuyafanya vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kuiwakilisha nchi katika medali ya soka katika nchi za katika kimataifa.
Kapteni, nikushukuru. Mengi ya kiufundi atazungumza mwalimu. Shukran sana kwa nafasi yako, lakini pia kila laheri katika safari yenu. Tutakutana David.
Inshallah.
Mimi naitwa Somba na tayari tupo katika ukumbi mdogo wa mikutano wa wanahabari hapa ambao upo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa OR Tambo nchini Afrika Kusini katika jiji la Johannesburg. Hapa ndipo ambapo Simba watatua wakitoka Tanzania kwa ndege yetu ya shirika mama kabisa la Tanzania Air Tanzania, alafu wataunganisha safari kuelekea katika jiji la Durban. Mbele yako katikati unamwona balozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa James G. Bwana ambaye pia yeye anamwakilisha Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ana neno fupi la kuambia wadau wa michezo wa Tanzania na wana Simba. Balozi, karibu na utuambie nini ambacho umepanga kuwafanyia hapa wana Simba na wadau wa michezo wanaokuja kwa ujumla.
Asante sana ndugu mwandishi kwa swali lako. Kama unavyoona Tuko katika uwanja wa OR Tambo hapa Johannesburg, na muda mchache ujao tutaipokea timu yetu ya Simba Sports Club ambayo inakuja sasa kwa ajili ya michuano na wenzao wa Stellenbosch tarehe 27 mwezi wa 4 katika jiji la Durban. Na mechi hizi kama mnavyofahamu ni nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika, na tayari wameshatutua kimasomaso katika mchezo wao uliotangulia kule nchini Tanzania. Kwa hiyo hii leo wanapokuja basi tutawapokea muda mchache ujao, tutakuwa nao hapa kwa salamu na ukaribisho. Baada ya hapo basi tutawaacha sasa waendelee na taratibu nyingine sasa za safari kuelekea kule katika jiji la Durban. Lakini
Na kwa kuongezea tu neno la kuwatoa shaka wana Simba, kwa maana kwamba serikali ipo hapa, uongozi uko hapa.
hilo halina shaka, na niwahakikishie tu kwamba sisi kama serikali tumejipanga ipasavyo kuhakikisha kwamba safari yao na uwepo wao hapa katika Jamhuri ya Afrika Kusini unakuwa salama na mchezo unafanyika katika matarajio yote ya mazingatio ya taratibu mbalimbali za michezo kwa kimataifa. Lakini pia niwahakikishie pia Watanzania ambao wapo katika Jamhuri ya Afrika Kusini na nchi za jirani wametuahidi kwamba watajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kusherehesha shughuli hizo. Na hata hapa mbele yangu pamoja nami ninaye mwenyekiti wa Jumuiya ya Watanzania Bwana Hassan Mkala, lakini naye pia katibu wa Jumuiya ya Watanzania Bwana Alex Minja, ambao ni vielelezo kwamba Watanzania katika eneo hili la uwakilishi wana hamu kubwa ya kuipokea timu yetu na kuambatana nayo katika ule mchezo utakaofanyika pale jijini Durban. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania wote katika eneo hili la uwakilishi na nchi za jirani wajitokeze kwa wingi siku hiyo ya mchezo ili kusherehekea na kuwasherehesha Watanzania wenzetu ambao wanatuwakilisha katika mchezo huo siku hiyo ya tarehe 27.
Shukran sana.
Asante sana, kwaheri.